Refresh.
On to the next one, moja kati ya best upcoming comedian maarufu kama Mr. Beneficial amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV ili kupiga story mbili tatu. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa comedy, I'm sure utakuwa umegundua something different kutoka kwa Mr. Beneficial. Hatujawahi ona scene yoyote ukicheza au ukiigiza kama mwanamke compared to most of comedians kwenye mitandao ya kijamii. Why is that?
Sio kwamba nashindwa kufanya hiyo mavitu, lakini ni kwa sababu tu yani mimi nimejisaka, nikajisakanya, nikajidanya, nikajikamata, nikajikuta kama hivi unavyoniona hapa kati. Navyo hivi ndo nilivyo. Umeona bana? Ikiwa natakiwa kufanya hiyo mamlipuko wa kuwa namna hiyo, yani huo ni aje Sister P? Hamna dazi. Hamna dazi, lakini ni kama vile inaeleweka. Umeona bana, yeye inaeleweka. Ile ni kwamba vile tu ni characteristic of human being kama unavyoona ma living thing and non living thing. Kwa hiyo ukiwa li non living thing unakuwa li non living thing. Ukiwa li living thing ndo kama hivi Dr. Livingstone Danger Danger Boy.
Na stand-up comedy kwa upande wa Tanzania haiko popular sana. We have seen baadhi ya wachekeshaji wakifanya na kuondoka, lakini zaidi comedians wengi tumekuwa tukiwaona mitandaoni sana. Kwa upande wako, stand-up comedy ina nafasi gani mpaka umeona umuhimu wa kubase kote kote?
Yaani mimi automatically yani kwenye hiyo maswali unaoni mimi ni kwamba yani ni kwamba tangia hiyo makipindi ilikuwa ni kwamba sio kwamba makomedi hamnaga. Sawa bana. Hii ma stand up comedy ilivyotimba sasa hii ya safari hii. Yaani ni kuwaonesha kwamba hii kizazi iliyotifimba yani hii ni kwere. Ndio maana ni watu wamekuja wamezidi kuielewa. Ndio maana watu wanazidi kutimba, wanabai matiketi, wanaendelea kucelebrate hii macomedy. Kwa hiyo yani tunaendelea kuwasisitiza yani. Sio kwamba yani hao waliofanyaga kipindi kile walishindwa, lakini ni kwamba ni nyakati na nyakati. Hata na wewe kuna nyakati unapata, kuna nyakati upa. Ndio hiyo ndio mamuda sasa sisi makomedi yanazidi kupanda jula. Ndio hivi sasa yani hii macheka tu watu waendelee kutiririka. Kama mwaka huu yani tumebakiza miezi miwili hivi. Tuna mwezi wa 10 huu, wa 11, 12. Tena mwezi huu tunafanya tarehe 26.
Timamu ilikuwa na wachekeshaji kadhaa, lakini so far mmebaki wachache, Mr. Beneficial, Mjeshi, Director Timoth na wengine. Kwa nini inakuwa hivyo mpaka leo hatuwaoni watu kama Ebitoke, Mkali Wenu and the rest? Inakusumbua kivyovyote Ebitoke kuondoka Timamu?
Sidhani kama kuna kuumia, kwa sababu ungekuwa na mdere mtu amekufa au amefanyaje, amekatika mkono au amefanyaje, bado maisha yako pale pale, anahema, anapumua, maisha yanaendelea. Kwa hivyo kama maisha yanaendelea na yeye huko alipo apambane hela yote, aendelee kufanya maisha na yenyewe yapambane kumpambania, mapambano yaendelee kupambana.
And tell us kuhusu mavazi yako, hii style kwani inaitwaje?
Kwanza ni hapa kuanzia hapa hivi kati, yani kitu inaitwa aliye juu mgoje chini. Ukiangalia hiyo mandukula huko kati, hiyo inaitwa ni kutangulia sio kufika. Shande kere baba la baba. Manyambuleti hapa juu ile kitu hapa ile likofia nini inaitwa nini manyambuleti mabareti kutoka kwa mapaireti.
Refresh.